Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. We learn and grow together. Welcome to our today's session. Leo nitakuwa kwenye key C na nitakuonyesha turnarounds mbili ambazo unaweza ukazitumia kwenye kuongeza vocabulary zako au library yako ya piano. So tutakuwa kwenye key C. Nitazifanya hizo turnarounds alafu nitakuonyesha zikiwa kwenye context namna ya kuziapply sasa na kuziweka kwenye nyimbo, alafu tutazifanya breakdown. Turnaround ya kwanza inafanya, turnaround ya pili inafanya, naziweka kwenye context then tunafanya breakdown. Kwa mfano naweza nikawa nafanya wimbo wa tenzi. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama nilivyo. Naweza nikaiweka hapo, au roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Naweza nikaiweka hapo, au somewhere else ambapo nitahitajika kuweka hiyo 3-6-2-5 kama turnaround. Ya pili, let use the same chorus. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Sorry. Jinsi wewe ulivyo mkuu. Narudia tena. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe naiweka hapo. Tunaanza kufanya breakdown ya hizo turnarounds. Turnarounds hizi kwanza nimejifunza kutoka kwa legendary Barikiz Mbaga. Nimejifunza kutoka kwake hizi turnarounds hizi mbili, zote mbili nimejifunza kutoka kwake, na naendelea kujifunza pia kuzifanyia maneuvering tofauti tofauti. Nafikiri next kipindi kinachokuja nitazielezea, nitakufundisha turnarounds nyingine, lakini nitazimanuva kinamna fulani ambavyo utapata vitu vingi zaidi. Alright, tu kwenye key ya C, C ni 1, D ni 2, E ni 3, F ni 4, G ni 5, A ni 6, B ni 7, then we back to the C. Turnaround ya kwanza kushoto nakuwa nimefanya ile 3 6 2 5 1 kawaida kabisa, ambayo hizi turnarounds ambazo zinakuwa zina vimelody fulani au progression yenye vimelody fulani fulani. Unaweza kuta progression hiyo ni 251 lakini na kimelody fulani humo ndani, zinaitwa leading voices. I mean leading voicings. Yani inakuwa ni progression lakini unakuta saa nyingine hii yote niliyofanya hapa ilikuwa ni 251 lakini imefuata melody, inakuwa ni progression ambayo ndani yake ina leading voicings, yani ni progression lakini pia ina melody humo ndani. Ndio kama hizi turnaround nilizokuwa nazifanya hapa. Hii ya kwanza ambayo ni Over 3 nafanya nashika G kulia ambayo itakuwa ina D, G pamoja na B. Kushoto nakuwa nimeshika E, B na D, ila nne nazi alafu nina hit D. Tarana, nikifika kwenye A nafanya E, hii inakuwa ni C G C G, maanake inakuwa ina E, G pamoja na C, alafu ninakuja nashika D, G pamoja na B. Inakuwa alafu nikienda over 2 nafanya over 2 na inakuwa over 2 ambayo 2 itakuwa ina 2 ambayo inakuwa ina D, A pamoja na C, alafu huko nashika C, F na A na hit C na nikienda over G naweza nikafanya hivi. Au kama mikono yako sio mirefu kama ya kwangu, naweza nisishike hii nikashika tu G7 ya kawaida. Huku nakuwa nimeshika over E ambayo itakuwa nimeshika A flat, B pamoja na E. Melody ya mwisho inakuwa ni hiyo. Kwa hiyo slowly. Haya, tunakuja hiyo turnaround ya pili ambayo inafanya alright. Yenyewe na yenyewe ni hivyo hivyo, ni 3-6-2-5-1, ni turnaround na yenyewe. Kwa hiyo root zake zinakuwa ni zile zile tu. Au kwa hiyo oh, sorry, nishaimaliza. Hii inafanya kama ukiweza unaweza ukashika kabisa, ni G minor over E, E, E minor 7 huko kushoto nimeshika E B pamoja na nimeshika shell voicing na D, alafu huku nimeshika G B flat D pamoja na, although naweza nisishike hii G nikashika moja kwa moja tu huko. Wakati naenda kwenye 6 ambayo 6 yangu inakuwa nimeshika A E pamoja na G, kwa hiyo nafanya na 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 na, kwa hiyo inakuwa ni huku nafanya F E D, kwa hiyo inakuwa ni you can practice this. Ukiwa una practice nenda kidogo kidogo, wala usifanye haraka. Hiyo inakuwa over 6 yangu, kwa hiyo inakuwa ni na au na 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 over 2. Naweza nikafanya tu hivi, kama mikono yako ni mipana inaweza kutanuka kiasi hicho kuextend, au naweza nikafanya tu hivi over 2, nafanya ta na ni ra. Kwa hiyo F A F A E, alafu over 5 naweza nikafanya 5 yangu ile ambayo over 5, au nikafanya 5 hii pia ni sawa tu. Inakuwa ni E ambayo huku inakuwa ina A flat B pamoja na E E D E D, alafu narudi kwenye 1 na kwa hiyo nikafanya slowly inakuwa B da na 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 ni na ni na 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 ni na ni na na. Hii movement hii nimeisikia akifanya Barry Keys, although Sina uhakika kama ndivyo alivyofanya exactly, lakini nimejaribu kutega sikio langu vizuri nikaona ni kitu kinachofanania kwa namna hiyo. It might be not exactly, lakini at least ni closely inafanana na namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndo movement zetu za leo. Kwa hiyo nikiziweka kwenye context kama nilivyokuonyesha pale mwanzo, naweza nikafanya kwenye wimbo somewhere whatever. Nikiweka kwenye context naweza nikafanya kwenye wimbo kwa mfano. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rehema bure na neema, samaha nalo ndipo aliponifungua kwa Kalvari. That's all for today. Till the next period, happy practice. Peace.